Habari za wakati huu mtazamaji wa Uhondo TV, karibu na hii ni Uhondo Michezoni. Majina yangu naitwa Aidan Jeremiah. Moja kati ya matukio makubwa kwenye mpira wa miguu ambayo yamekuwa yanazungumzwa kwa kiasi kikubwa kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vijiwe vya kahawa kwa kiasi hicho ni kuhusiana na maafisa habari wa klabu hizi mbili kongwe kutokea pale Kariakoo, Dar es Salaam. I mean afisa habari wa Simba Sports Club ambaye ni Ahmed Ally, lakini pia afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans ambaye ni Ali Shabani Kamwe. Wengi wamekuwa wanazungumza, lakini kwa kiasi kikubwa wenyewe wamekuwa wanazungumzika kwa kiasi kikubwa kwenye mitandao ya kijamii. Ahmed Ally amekuwa ana mambo mengi sana ya kuzungumza juu ya mwenendo wa timu yake ya Simba Sports Club, lakini Ally Kamwe pia kama timu yake Dar es Salaam Young Africans au afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans, namna ambavyo timu imekuwa inafanya vizuri kwa kiasi kubwa, kila mmoja wao amekuwa anazungumza. Ahmed Ally sasa baada ya Dar es Salaam Young Africans kupata ushindi wa goli 6-1 dhidi ya KMC, mchezo ambao ulipigwa katika dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Ahmed Ally kuna vitu ambavyo amekuwa anavipost kwenye peji yake ya Instagram, lakini moja kati ya andiko kubwa sana ambalo anasema, nikimnukuu kwa kile kitu ambacho amekiandika, nyuma mwiko tunawaruhusu muongoze ligi mpaka pale Dodoma Jiji watakapotoka hospitali. Hayo ni maneno ambayo ameweza kuyaandika afisa habari wa Simba Sports Club ambaye ni Ahmed Ally, lakini inaweza ikawa inawashtua watu wengi kwa kiasi kikubwa kwa sababu ni moja kati ya moments ambazo zimekuwepo. Tunafahamu kwamba Dar es Salaam Young Africans mpaka sasa hivi wanaongoza ligi, wana pointi 49 kwenye msimamo wa ligi baada ya kupata ushindi dhidi ya KMC, lakini Simba Sports Club wanashika nafasi ya pili ambao wana pointi 47, lakini kama mchezo ujao Simba akipata ushindi dhidi ya Namungo, kwa sababu mchezo ambao utapigwa tarehe 19 mwezi wa pili 2025 pale Ruangwa Lindi. Kwa hiyo unaona kwamba Simba bado maneno ambayo amekuwa anaongea afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally, unaweza ukasema kwamba yanaweza yakampa kama boostment au yanaweza yakaipa kama hamasa Simba Sports Club kuelekea mchezo ujao kuweza kupata ushindi, kwa sababu ligi yetu au ligi ya Tanzania NBC Premier League ni moja kati ya ligi ambayo imekuwa ina utofauti, yani timu ambayo inategemea kwamba inaweza kuongoza ligi maybe kwa mfululizo, ni kitu ambacho kimeonekana kuwa tofauti, kwa sababu Simba wameonekana kuongoza ligi, Young Africans na wenyewe kwa beach, lakini pia Dar es Salaam Young Africans kuna mchezo ambao walipata suluhu dhidi ya JKT, mchezo ambao uliwatoa kwenye ile form au kwenye resi ya kuweza kuongoza ligi kwa kiasi kikubwa, lakini kama Simba kupata ushindi dhidi ya Namungo ni moja kati ya title race ambayo itakuwepo kwenye msimamo wa ligi, kwa sababu Simba atakuwa anaongoza, atakuwa na point 50. Kwa hiyo matarajio makubwa ya Ahmed Ally, matarajio makubwa ya Simba Sports Club ni kuweza kubeba ubingwa ndani ya msimu 2024-25, lakini pia ni matarajio makubwa kwa Dar es Salaam Young Africans kuweza kubeba ubingwa, kwa sababu ukijaribu kuangalia utani ambao umekuwepo sasa kwa maafisa habari wa timu zote mbili kati ya Simba ambaye ni Ahmed Ally, lakini pia Dar es Salaam Young Africans ambaye ni Ali Shabani Kamwe, watu wamekuwa wanazungumza vitu vingi kwa kiasi kikubwa juu ya afisa habari, kitu ambacho wamekuwa wanaandika kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mfano kama Ahmed Ally, namna ambavyo ameandika kuhusiana na watani wa jadi ambao ni Dar es Salaam Young Africans, ni vitu ambavyo mashabiki wengi wamekuwa wanafurahishwa na ile kazi ambayo wanaifanya. Lakini to be honest, nafikiri kwamba ni moja kati ya matukio ambayo watu wengi wanakuwa wanachukua kama sehemu ya kujenga, kwa sababu Ahmed Ally akijaribu kuizungumzia Yanga au kuigusia Yanga, it means kwamba mashabiki wanaweza wakatokea, lakini nawapa kama hamasa Dar es Salaam Young Africans kupambania thamani ya jezi ya timu husika kwamba waende mpaka nafasi ya kwanza. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo ameweza kuyaandika afisa habari wa Simba Sports Club ambaye ni Ahmed Ally juu ya trading ya msimamo wa ligi ambayo tunasema ni NBC Premier League, namna ambavyo ulivyo mpaka sasa hivi. Mtazamaji wa Uhondo TV, kikubwa ambacho na kushauri usahau kusubscribe, lakini endelea kulike, kushare na kucomment kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatia taarifa zote za kimichezo. Mimi naitwa Aidan.